Stars. Kwa ni kwamba inawezekana kwa Taifa Stars kuweza kupata matokeo dhidi ya timu hii ya Morocco, kwani sio kaliba ile tofauti, yani hakuna utofauti mkubwa wa daraja baina ya viwango vya wachezaji wa Taifa Stars na wachezaji wa timu hii ya Morocco ambao inakuja kucheza huu mchezo wa robo fainali. Hakuna the likes ya kina Ashraf Hakimi ama likes ya kina Yassine Bounou ama Mazraoui anachezea Manchester United. Kwa hiyo ni mtanange ambao sisi timu yetu ya taifa unaweza ukaona tunao uwezo wa kuweza kupata matokeo na kwenda katika hatua ya nusu fainali. Sasa Tanzania na Morocco watapocheza siku ya Ijumaa ni kwamba kama Taifa Stars wakifanikiwa kufuzu, basi wataenda kucheza mchezo wa nusu fainali kule nchini Uganda na watakuwa wakicheza na mshindi wa ile mechi nyingine kati ya Uganda na Senegal ambayo mechi itachezwa katika uwanja wa Nelson Mandela pale jijini Kampala, na hatimaye wakifanikiwa kufuzu fainali, basi wataenda kucheza fainali katika uwanja ule uliopo Kenya, nazungumzia Moi Complex ambao ndo uta host mechi ya fainali ya mwaka huu. Lakini kama wasipofuzu fainali, basi watacheza mshindi wa tatu. Kama wakitolewa nusu fainali na ina maana mechi hiyo itabakia pale pale Uganda, kwani Uganda ndo atahost mtanange wa mechi ya mshindi wa tatu katika michuano hii ya CHAN. Sasa niendelee kuwasihi Watanzania wenzangu wajitokeze uwanjani kuisupport timu. Mechi dhidi ya Morocco ni mechi inayohitaji sana mashabiki, kwani hata tumeona katika mfano wa Uganda jinsi ambavyo walifuzu juzi dhidi ya South Africa ni kwamba walitegemea sana nguvu ya mashabiki waliokuwa uwanjani, iliweza kuwapush wachezaji, iliweza kuwapush hata waamuzi walipokuwa wanafanya maamuzi kupitia VAR, kumkumbusha mwamuzi aende akatazame kwenye VAR, kushinikiza maamuzi uwanjani. Ile pressure iliwapa msaada mkubwa sana Uganda ambao walikuwa nyuma kwa mabao 3-1, lakini wakarudisha na kutoka sare ambayo iliwasaidia kuweza kufuzu hatua inayofuata. Hata Kenya walivyoifunga Morocco, kikubwa ni support kubwa walipata kutoka mashabiki wao ambao walijaa vya kutosha uwanjani. Kwa hiyo kama mashabiki watakuwepo uwanjani na watakuwa active wakisupport team dhidi ya Morocco, wakihusika kwenye mchezo, mashabiki wakiwa wanahusika zaidi kwenye mchezo kushinikiza maamuzi, kuhamasisha wachezaji, basi Taifa Stars ina nafasi kubwa sana ya kuweza kupata matokeo dhidi ya Atlas Lions. Jina langu Gerald Lufumbi, hii ni MaleB TV. Tuendelea kufuatilia katika mitandao yetu yote ya kijamii, tutakupa updates zote za michuano ya CHAN mpaka itakapofika tamati.